NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
Mapenzi, upendo, amani ni alama katika Uislamu, na sisi Waislamu imekuwa kwetu wajibu kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumpenda mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini imekuwa wajibu kuwapenda wazazi wetu na imekuwa wajibu sisi kupendana baina yetu. Lakini hata sisi pia dini yetu inatufundisha mtu aipende nafsi yake. Allah anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijiingize kwa mikono yenu katika maangamizi. Lakini pia ni wajibu kuupenda Uislamu, na ingekuwa mapenzi siyo alama katika Uislamu, basi asingeamrishwa mke kumpenda mume na wala mume asingeamrishwa kumpenda mke wake. Lakini mapenzi, upendo, amani ni alama katika Uislamu, ambapo hata dini yetu ya Kiislamu yenyewe huwezi ukaingia kwa nguvu, ni kuingia kwa raha na kwa mapenzi na kwa upendo. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hamkalifishi mtu aingie katika Uislamu, ila mtu anaingia kwa khiari yake. Amani na upendo ndiyo alama ya Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.